Kufadhili. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii anasema ufadhili utaanzia nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ufadhili wowote, kama unawazia kuhusu ufadhili, utaanzia nyumbani. Kama ulikuwa unawazia kuunga mkono, hata kama ni umishonari, ni huduma. Kuna wamishonari wengi, wako wengi duniani. Lakini nabii anasema mtu anaweza kuwepo hapa anachangia umishonari mahali pengine. Anachangia hata ndugu mmoja wa Singida, anachangia ndugu mmoja wa Dar es Salaam, anachangia ndugu mmoja wa Sumbawanga. Unakuta yuko hapa, yeye maisha yake tu akipata kitu kidogo alishaweka nadhiri kwa ndugu wa mbali. Ndugu nikumbuke tu kwa maombi. Unakuwa unashangaa tu anatuma miamala na yuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuma tu miamala, anaandaa tu, sho ndugu umeiona? Nikumbuke kwa maombi. Nabii anasema usifanye hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Usifanye hivyo. Ufadhili uanzie nyumbani. Bwana Yesu atubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka ndugu yangu niangalizie kidogo hapo.
Naam.
Tunaenda hadi 455. Nipeleke taratibu.
Naam.
Naam.
Vema.
Vema.
Fadhili huanzia nyumbani.
Fadhili Fadhili huanzia nyumbani. Sasa kama tunawazia kuhusu missionary, ndio maana Jumapili ile niliwaambia saa ya kuponywa imefika.
Waona?
Mungu atubariki sana. Umeona Mungu anasema sitakuwa mponya wenu kwa kuwa ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi. Sasa kumbe kuna masomo muhimu ambayo yanaweza yakakufungua mpaka yani hata bila kuombewa ukafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata bila kuwekewa mikono ukafunguliwa. Mungu atubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mradi tu umetimiza neno lake. Sasa unaweza ukaanza kuwaza, yani kila mtu humu kanisani awe mdeni, kwamba mimi ni mdeni kwa kweli kwa watumishi wa nani? Wa Mungu. Mimi ni mdeni. Yaani tukizungumzia kuhusu habari ya watumishi wa Mungu, mimi ni mdeni. Kwa sababu sijawahi hata kuwazia kumshonea suti mchungaji. Naonaga tu mchungaji anavaaga tu, hata sijuage sijui anajinunulia tu basi. Lakini Mungu anataka yani mguso wa binafsi. Mtu ambaye anaguswa kibinafsi unanunua, yani unafanya tukio kwa ajili ya mtu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio tu kwamba eti kwa sababu sasa si ana nguo, hapana. Utakuwa umewekeza kwa Bwana. Mungu apewe sifa. Yaani si mbona ndugu kama hajapungukiwa, sio hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kupungukiwa, usiangalie kupungukiwa, na wewe tafuta nafasi yako kwa Bwana. Uone kama Mungu hatashughulika na mambo yako. Mungu anataka uanze kufanya kitu, uone kama hatashughulika na mambo yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unaweza kuwa huko hapa tu, wewe ni mtu tu wa kuwaza, mchungaji niombe, lakini nataka nizungumzie habari hii. Mungu amesema sitakuwa mponya watu kwa kuwa ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kidogo sasa, nataka unisomee hapo kwa haraka kidogo ili niweze kufikia vitu vingine.
Fadhili huanzia nyumbani.
Fadhili huanzia nyumbani.
Mwaona?
Mwaona?
Sisi hushughulikia mahitaji yetu wenyewe hapa,
Sisi tunashughulikia, yani kanisa, yani maskani ya Branham inashughulika kwanza na mahitaji ya watu hapa hapa. Yaani kama kuna jambo ambalo ni la lazima kanisani ni kushughulikia kwanza mahitaji ya watu wa maskani hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kidogo.
kwa sababu tungekuwa na hili ni kanisa la Mungu
Nabii anasema hili ni kanisa la Mungu au chochote kile.
au chochote kile, kanisa lenu ndogo, kanisa la Mungu.
Kanisa letu dogo, kanisa la Mungu.
Sasa kama hamwezi hata kulipia mchungaji wenu,
Sasa kama hamuwezi hata, au tuseme kama hatujaweza hata kudhibiti chakula kwa mchungaji kisiishe. Nataka niwaambie kitu. Mungu atusaidie sana. Kuna mambo tunafanya hapa, lakini wakati mwingine Jina la Bwana libarikiwe sana. Yanaweza yakawa naenda sivyo. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki. Hivi najua mchungaji ni mkaribishaji. Mchungaji ni nani? Ni mkaribishaji. Yaani kituo, mahali pa mapumziko ni kwa nani? Kwa mchungaji. Yaani hata kama umejisikia umechoka, ukienda pale hawakushangai. Wewe nenda tu pale ukakae kwenye sofa, nyosha na miguu, usinzie. Utaona tu anakuletea msosi. Amka ule. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa utaona tu unaamshwa, amka ule ndugu, amka ule. Unakuta kama mtu kutoka hapo pale kameshapiga magoti muda mrefu, wewe umesinzia. Ndugu, karibu maji ya kunawa. Ni muda wa msosi. Tulishaivisha kila kitu. Kwa sababu ni kwa nani? Ni kwa mchungaji. Sasa hivyo vyakula vinatoka wapi? Hivyo vyakula Mungu anavitaka kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anavitaka kwetu. Sasa uwepo, usiwazie tu kuhusu zaka. Mungu anaposema chakula na mavazi hajaongelea zaka, amezungumzia kujitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Anazungumzia watu wanaojitoa. Wanaojitoa. Mungu atusaidie. Hiyo ndio kambi. Nabii anasema nyumba ya Mungu. Liwe kanisa dogo, liwe kanisa kubwa, lakini tunazungumzia kuhusu nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Endelea kidogo.
Sasa kama hamwezi hata kulipia mchungaji wenu,
Sasa kama hamwezi hata kulipia mchungaji wetu, wale watu wanaosema yani mchungaji naye ni wa kulipwa, mchungaji naye ni wa kulipwa. Si, yani si ni huduma tu, si atuhudumie. Hey, nabii alishavuka viwango hivyo.
Amina.
Wala yeye hayuko kwenye viwango. Unajua wanaowazia hayo mawazo ni mawazo yani potovu. Unajua kumlipa sio namna fulani, ni jinsi mnavyoguswa.
Amen.
Jinsi tunavyoguswa. Nabii anasema kama hamwezi hata kumlipia mchungaji wenu. Yaani ni upendo ambao umevuka viwango vya kupendana kibinadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna upendo umevuka upendo wa kupendana kibinadamu. Yaani kiasi kwamba wewe unasema Bwana ukinibariki, jina la Bwana libarikiwe sana, katika kipato changu hiki huenda nisiweze kumnunulia suti, lakini nitampa kiasi fulani cha pesa anunue chakula. Sio zaka, sio shukrani, sio sijui sadaka ya nini, ila napeleka chakula kwa nani? Kwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa tumezungumzia kuhusu mchungaji. Ndiye mtu wa kwanza. Nabii anasema mtu ambaye mnataka, yani njaa zinatakiwa ziishe kwanza kwa nani? Kwa mchungaji. Njaa zikishaisha kwa mchungaji, njaa yani kitu kinachoitwa nini? Njaa zisiwepo kabisa. Zikiisha hizo njaa, ndipo sasa baraka zinamwagika, upendano wa wandugu unaanza. Tunaanza kupendana sisi kwa sisi. Wakati ukiingia pale kwenye ile nyumba, vyakula ni vya ukanyaga kanyaga tu. Viporo vikibaki watupe tu. Kwani kuna shida gani? Kwani mchungaji anakula kiporo? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, Mungu apewe sifa. Yaani mchungaji ale kiporo, tumbo lianze kuvimba, waseme ni kitambi, kati ni kiporo. Hiyo haipo. Kikibaki tunamwaga. Lakini kule kumwaga ni baraka zinamwagwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni baraka zinafanyaje? Zinamwagwa.
Wasipotoa kwa misheni wataitumia kwa kitu kinginecho.
Wasipotoa kwa misheni watatumia kwa kitu kinginecho.
Kwa hivyo ningesema tu muwe na kijisanduku kidogo cha umisheni.
Kwa hiyo nimesema tu muwe na kijisanduku kidogo cha umisheni.
Hivyo ndivyo tunavyojaribu kufanya.
Hivyo ndivyo tunavyojaribu kufanya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hata sisi hapa tunajaribu kufanya kuwa na kisanduku kidogo kwa ajili ya umishonari. Lakini huku njaa kanisani, yani ungeenda kwa mchungaji njaa haipo. Ukitembelea watumishi wa Mungu njaa hazipo. Fadhili itaanzia nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Fadhili itaanzia wapi? Nyumbani. Mungu atubariki. Hebu njoo kwenye ujumbe wa Shalom. Huo uache. Njoo kwenye ujumbe wa Shalom Ya mwaka 64 tarehe 19 mwezi wa kwanza. Shalom. Mwaka 64 tarehe 19 mwezi wa kwanza, para ya 137. Sasa kabla sijaenda kuisoma hiyo, nataka tutambue kitu kimoja, kwamba hata sisi tunaenda kuanzisha mfuko wa umishenari. Sisi tulikotoka ni mbali, hatuwezi kuendelea kuhubiri hapa habari za njaa hapa. Tumetoka mbali. Mungu atubariki sana. Tunaenda kuhubiri kuanzisha mfuko wa umishenari, kijisanduku kidogo kwa ajili ya umishenari. Bwana Yesu atubariki sana. Yaani serious kabisa kwamba sisi wote tuwe wahubiri. Dada awe mhubiri. Utahubiri kwa kuchangia, utahubiri kwa sadaka zako. Tunaenda kulianzisha. Wangapi wanaliunga mkono hilo? Amina. Tunaenda kulianzisha ili sasa ujue kwamba mimi ni mhubiri, nafanya biashara nipate hela ya kuhubiri. Mimi ni mtumishi wa serikali, natumikia serikali nipate mshahara nikalipie injili. Kila mmoja ajue kwamba anadaiwa kulipia injili. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio mpango ambao tunataka tuanzishe kanisani hapa, tusipungukiwe fedha. Sasa hivi mchungaji wameshaanza kumuita sehemu mbalimbali. Wanataka labda mwezi wa 12 anaenda Sumbawanga, si ndio? Aisha tuambia. Lakini sasa wakati huo tunapoambiwa hatuna hata akiba ya hela. Ungewauliza wadhamini, vipi mna chochote? Hatuna. Sasa ndio hivyo, anaweza hata kajikamua. Unashangaa ndugu tu ameenda kwa hali yoyote, mradi tu alimuita. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunataka tuanzishe hicho kitu ili nyumba ya Mungu, yaani Mungu yeye kazi yake atuponye tu. Yeye atuponye tu. Halafu yeye atubariki tu. Tukiomba chochote atupe tu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaki shida. Tunataka Mungu tutimize ya kwake, halafu na yeye atimize ya kwetu. Bwana Yesu atubariki. Nawaambia ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Anataka wewe ufanye na yeye afanye. Wewe ufanye na yeye afanye. Mungu yuko hivyo. Bwana Yesu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tutakwenda kuanzisha huo mfuko wa umishonari. Lakini nataka niwaambie, Mungu atubariki sana. Mchungaji wetu, kama kuna watoaji, sisi wote ni wanafunzi. Yeye ndio mtoaji wa kwanza. Mtoaji wa kwanza. Kama tungesema sasa namba moja ni nani hapa kanisani mtoaji? Mtoaji wa kwanza ni mchungaji. Analipia mahubiri kila wiki kwa fedha ambayo angeitumia kwa matumizi yake ya nyumbani. Kwani mchungaji wetu ni milionia? Ungeenda kuazima kwake, naomba milioni 10 anazo? Naomba milioni hata 5 anazo? Mungu apewe sifa. Lakini akiwa na vihela vidogo analipia injili. Hebu jiulize, kulipia injili hata kama kila wiki unalipia laki, labda kwa mwezi umelipa 400,000 na unadaiwa matumizi ya nyumbani. Hebu ni sadaka kiasi gani? Yaani kama kuna mtu anawazia kwamba unatoaga sadaka, jipime hapo kwamba wewe ulishawahi kutoa 400,000 kwa mwezi. Yaani 400,000 kwa mwezi matoleo. Sasa na bado sio kwamba imeishia hapo. Hiyo ni kulipia tu mahubiri. Waokoke wasiokoke, unatoa tu. Mungu atajua. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu mzee. 160,000 kwa wiki. Oh, sasa 160,000 kwa wiki. Hebu ifanye hesabu hapo, njoo kwenye kalkuleta mara 4. 600,000, 640,000. Sadaka hiyo mchungaji anatoa. Hiyo ni sadaka. Nabii anasema umishonari ni sadaka. Umishonari nini? Sasa watu wakiwa wanaona, kwani si ana zaka? Sasa na wewe uwe na zaka. Uache biashara, uache kila kitu, uwe na zaka. Halafu unalipa 700,000 au 600,000 kwa ajili ya umishonari. Halafu utunze na familia. Unaweza ukaona kwamba wakati mwingine sisi tuna deni.
Kwa mtu ambaye analipa 600,000 kila wiki, kila mwezi, 600,000 kwa mwezi, hata kama angetaka ajinunulie gari lake sana weza. Na sasa hivi ana karibu mwaka mzima. Mwaka umeshapita tangu mwezi wa 5 mwaka jana. Sasa hebu angalia, yani hata kama ungewazia kumtafutia KST, si kagari si milioni 12, kumbe hata yeye mwenyewe angeweza kukanunua. Ila ameamua kulipa kwa Bwana. Kulipa Bwana. Talipia injili. Akipatikana mtu atakayeamini, asipoamini mimi nalipa. Sasa kama tungekuwa na mioyo hiyo, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba wewe hata ukajiwekea malengo kwamba basi kama mchungaji analipa 600,000 na mimi nitalipa laki kila mwezi, mimi Mungu anisaidie nilipe laki ili nimuunge mkono, niunge mkono huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia tungefika mbali. Ulishawahi kusikia mchungaji amekwambia ati ana njaa? Lakini Mungu kuna namna anavyofanya, halafu maisha yanaendelea. Kwa mtu ambaye anatoa 600,000 sadaka. Sadaka 600,000 hizo ni umishonari peke yake. Hajalipa michango, hajalipa sadaka za kawaida, hajalipa sijui nini, hajalipa nini. Ungeweza kukuta kumbe nabii alikuwa anafanyaga hizo hesabu. Ungeweza kukuta pengine ndani ya mwezi mmoja, yani ukimpa matumizi machache ametumia milioni, sio kwa matumizi ya nyumbani, kwa ajili ya Bwana. Nyimbo kwa ajili ya kanisa. Na kama hamjaweza kufanya chochote hapo kanisa, hampaswi kuchukua fedha za umishonari mzitume mahali pengine. Ufadhili utaanzia wapi? Bye. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa lugha nyingine, kama nyumba ya mchungaji ina njaa, tunawezaje kupeleka wamishonari wakahubiri injili kama bado kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu pana njaa? Tunawezaje kuwatuma wamishonari? Bado kuna shida. Ndio maana nilisema ile siku ya Jumapili tutakuwa na mchango wa umishonari. Na huu mchango wa umishonari, tena nabii haiiti mchango, ni sadaka. Sio mchango, ni sadaka. Sadaka ya nini? Ya umishonari. Lakini hii sadaka ya umishonari tutaanza na missionari wetu ambaye ni mchungaji. Sasa usizane kwamba kwa nini ndugu nampendea mchungaji? Hapana. Ninazungumza neno linasema unawezaje kupeleka mainjili mahali pengine wakati bado huku kuna udhaifu? Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji kwanza hapa tujiimarishe. Bwana Yesu apewe sifa. Tufikie ule upendano, hata zile njaa ziishe. Zikishaisha, yani sijasoma vitu, sijaleta vitu vingi ambavyo Mungu ananifunulia kuvileta. Mpaka hata kama kuna yatima humu, nina ujumbe wake. Ujumbe wa nani? Wa yatima. Nina ujumbe wake wa yatima humu kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna yatima kanisani, na yeye nina ujumbe wake ambaye Bwana ananiambia zungumza kuhusu yatima. Bwana Yesu atubariki sana. Sema kuhusu yatima. Sasa nataka kutuletea mambo ya madhehebu na kuambia hivi, utajua kwamba huu ni ujumbe wa saa na huu ni ujumbe wa ujumbe tulionao ni neno lote. Haleluya! Ujumbe tulionao ni neno lote. Mungu atubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Endelea kidogo, endelea kidogo.
Hampaswi kuzituma mahali popote pengine.
Hampaswi kuzituma mahali popote pengine.
Ona.
Ona.
Lakini basi ya kanisa lenu kulipiwa, na kadhalika, madeni yenu yote yalipwe na kila kitu,
baada baada ya kanisa lenu kulipiwa na kadhalika, na madeni yenu yote yalipwe na kila kitu,
yametimizwa na yako sawa na kadhalika,
yakatimizwa malengo sawa na kadhalika,
ndipo msaidie ndugu huyo,
ndipo msaidieni ndugu huyo
anayehitaji msaada kidogo kule ng'ambo.
Ndipo mumsaidie ndugu huyo anayehitaji msaada kidogo kule wapi?
Ng'ambo.
Kule ng'ambo.
Mwaona?
Mnaona?
Toa kidogo.
Kwamba Toa kidogo, naamini
Toa kidogo, naamini kama mnalipia kanisa lenu, ningeanzisha pia hazina ndogo iwekwe mahali fulani
kama mnalipia kanisa lenu, lingeanzisha tena hazina ndogo iwekwe mahali fulani.
kwa ajili ya sadaka ya umisheni.
Kama sasa yani hivi mnaona, yani nabii anachozungumzia tumeshiba.
Amina.
Sasa tumeshiba. Sasa mkishafikia hapo, anzisheni hazina nyingine kwa ajili ya umishonari. Sasa nakwambia hivi, sio unaacha kanisani watu wanapiga miayo eti unapeleka umishonari mahali pengine. Mungu apewe sifa. Halafu eti hilo kanisa unataka likupeleke, wakati lenyewe kwanza bado inapiga mia. Tunataka kushiba kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka kwanza kushiba. Haleluya. Kama ni baraka, missionari anatoka hapa anaenda kuhubiri ujumbe wa uamsho mahali fulani, lakini uamsho nabii anasema ulishaanzia kwake. Mahali huyo ndugu anatoka kuna uamsho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza wakati umesafiri, simu zinakufuata, ndugu tunakuombea, ndugu tunakuombea, ndugu tunakuombea, tunakushikilia kwa maombi. Mhudumu amebaki hapa anasema ndugu fulani tumkumbuke kwa maombi. Amesafiri ameenda kufanya kazi ya Bwana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Halafu hakuna mwenye njaa.
Amen.
Tukae na manjanja mpaka lini hapa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na manjanja yakiisha, nataka niwaambie ni wakati ambapo itafika tunapokuwa na vimichango michango ambavyo havieleweki. Si tuna mchango wa 400,000, si 500,000, si milioni. Anasimama mmoja anasema hiyo hela mimi natoa.
Amina.
Utakapoanza kuona ananyanyuka mtu huku anasema hiyo hela natoa. Unaona mtu anasimama kwa anasema hiyo ninatoa. Sasa naona tumepanda viwango.
Amen.
Sio habari natoa 5,000, natoa 2,000. Mtu ana milioni 100, toa shilingi 1,000. Kwa hiyo bado huyu hatujakombolewa. Bado hatujakombolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ana milioni zake 50 anachangia 10,000. Na wenyewe wachangiepo. Wachangiepo. Kama Mungu amekubariki wewe lipuka. Haleluya. Wewe lipuka. Waambie naomba wapendwa mniombee, hiyo 500,000 nitatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mniombee hayo madirisha, hilo eneo lililobaki nitamalizia. Siku moja kuna ndugu mmoja alitushuhudia. Napenda sana ule ushuhuda wake. Sitamtaja leo. Yule ndugu anasema kanisa lake alishangaa siku moja wameninginia Wachina. Wadhamini hawajui, hakuna mtu anayejua. Ila mfano si hapa tunajua kama tunahitaji vioo. Sasa anakuja mtu yeye alishaongea na wakandarasi ambao anasema nataka kanisa leo lishangae. Mchungaji hajui na mtu hajui. Wachina wamevaa mikanda, si waga wananinginiaga kwenye ukuta wamevaa mikanda. Wako wanaweka hizo screw zao. Viko hai. Yaani mpaka sema jamani ile kanisa leo limevamiwa na Wachina. Kumbe kuna mtu mmoja hataki hata kujulikana. Hataki hata kujulikana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mkifikia hapo, sio mambo ya kuvutana, unachangia ngapi? Wa ndugu, tujikaze. Huo ni umaskini. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni umaskini. Hiyo ni kuonesha kwamba hili kusanyiko bado maskini. Halafu tunakiri umaskini. Bwana Yesu apewe sifa. Takiwa ukute hapo Wachina wameninginia. Wako tu wanafunga vioo, wanafunga vioo, wako wanafunga vioo. Wengine wako wanamalizia ujenzi kule nyuma. Sema, kweli huyu ni Bwana. Uone watu watakavyoimba humu kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kiongozi akianzisha wimbo, watu wanasema si tuimbe tu. Kwani neno la nini? Tuimbe tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunataka tuvuke hapo.